Mtazamaji wa Power Media, hao ni Simba Sports Club, basi lililobeba wachezaji wa kikosi cha Simba ambao wapo safarini kuelekea visiwa vya Zanzibar kushiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambako Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zinashiriki mashindano. Huu ndo ule muda ambao tunasubiri kumuona kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba.
Simba kapigwa mara saba na Yanga mara saba.
Simba kapigwa mara saba, anasema mtu hapa. Tunaishuhudia basi ndo hilo limefika hapa, basi ambalo limebeba Steve Barker kocha mpya, basi ambalo limembeba Jean Charles Ahoua, basi limebeba Elie Mpanzu. Lakini taarifa kubwa na tetesi kubwa ni kwamba je, Mpanzu yuko wapi? Je, Jean Charles Ahoua yuko wapi? Manake klipu zilizotembea hapa karibuni hazikumwonyesha Mpanzu mazoezini. Unaweza kumshuhudia mzee Rweyemamu akiwa ameshuka anasubiri wachezaji washuke. Meneja wa klabu ya Simba wa muda mrefu Patrick Rweyemamu ndo huyo unayomshuhudia hapo mtazamaji wa Power Media. Leo ni tarehe 1 mwaka 2026 na klabu ya Simba wanaufungua mwaka kwa safari ya kuelekea visiwa vya Zanzibar kwenda kushiriki mashindano makubwa ya Kombe la Mapinduzi. Haya sasa, chuma inaambiwa isogee. Chuma ndo hiyo mtazamaji wa Power Media, hapa ni Bandari Salama. Unaweza kushuhudia magorofa marefu, mahorofa marefu kabisa ikiwa imeipamba eneo la mjini Dar es Salaam. Nani anashuka, nani anabaki? Ndicho ambacho tunakisubiri hapa. Hali ya hewa ni ya mvua. Mvua inapiga japokuwa sio mvua kubwa, lakini mvua inameremeta hapa. Sasa wanashuka. Je, leo tutamwona Mpanzu hapa? Maana wasiwasi umeanza kumea kwa baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu Simba kwa kuwa hajaonekana kwenye clip zilizotembea za mazoezi ya Steve Barker ya kwanza, lakini pia Jean Charles Ahoua naye pia hajaonekana. Wako wapi? Wapo kwenye msafara huu. Huyo ni Rabi Une ambaye huyo ni mpiga picha miongoni mwa wale wapiga picha wa klabu ya Simba, na yeye ndo huyo, lakini unaweza kushuhudia msafara ukiwa wanashuka hapo. Bado mnyama Simba kwenye kikosi chake Steve Barker anawakosa wachezaji saba ambao wana majeraha. Magolikipa wake wa kwanza Pinpin Camara, Yakubu Suleiman. Lakini sio hivyo tu, wanawakosa wanamkosa na wachezaji ambao kwenye mashindano ya AFCON kama kina Shomari Kapombe. Sasa tunapewa nafasi ya kuzungumza na kocha wa klabu ya Simba Steve Barker, anakwenda kuzungumza na waandishi kuhusiana na nini, na yote ni kuhusiana na maandalizi ya klabu hiyo kuelekea mashindano ya Mapinduzi. Lakini pia inasemwa wachezaji wapya wa Simba, kocha mpya wa klabu ya Simba Steve Barker. Wow, mtazamaji wa Power Media.
I want to listen to you a little bit. Yeah, but the press conference.
Bwana kocha mkuu wa klabu ya Simba Steve Barker ndo huyo anaingia taratibu. Bwana Simba
Usichukue huku ndani. Usichukue huku ndani. Nisikilize ninachokwambia, usichukue huku ndani.
Basi ndo hilo moja.
Interview huko.
Kocha mpya huyo kocha wa viungo Suleiman Matola Veron, kocha msaidizi wa kudumu wa klabu ya Simba, naye huyo anawasili hapa na mtazamaji, bado tunasubiri nyota wengine wa klabu ya Simba washuke hapa.